Akizungumza na wanafunzi na walimu kutoka skuli mbalimbali katika mwendelezo wa tamasha la 23 la Mzanzibari linaloendelea mnara wa kumbukumbu ya mapinduzi ya Zanzibar Michenzani, ametoa wito kwa waandaaji wa tamasha hilo kuangalia uwezekano wa kuwa na programu za pamoja na walimu wa sanaa ili kuwapa ujuzi na kuibua vipaji zaidi. Amesema kuna umuhimu mkubwa wa kuimarisha misingi itakayosaidia udumishaji wa sanaa na utamaduni kwa watoto ili kuwasaidia kuitumia sanaa hiyo kupata kujiajiri na kuondokana na kutegemea ajira serikalini.
Tamasha la utamaduni ni miongoni mwa mambo muhimu sana ambayo yanatumika katika ukuzaji wa utamaduni, hasa hasa kwa vijana wetu ambao wanaanza kuchipukia na kuonesha hamasa na hamu ya kupenda sanaa za nchi yetu. Kufanyika kwa programu kama hizi kwa njia ya matamasha na kuwashirikisha wanafunzi wetu ni hatua muhimu kwa uendelezaji wa sanaa zetu na utamaduni kwa vijana wetu, hasa ambao wapo ndani ya maskuli. Na kama tulivyoshuhudia, watoto wetu hawa ni wanafunzi wa skuli za msingi nadhani na sekondari baadhi.
Akimkaribisha mgeni rasmi, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ndugu Amur Hamil Bakar, amesema kazi kubwa iliyofanywa na Wizara ya Elimu kwa kushirikiana na Wizara ya Vijana ndiyo chachu ya mafanikio hayo ya vipaji walivyoonyesha watoto hao.
Sasa ili kuweza kuendeleza haya, ili kuweza kuendeleza kwa watoto hawa, ni vizuri tutahakikisha kwamba tunashirikiana na wizara yako ili kufikia lile lengo ambalo lililokusudiwa la kuendeleza utamaduni wetu wa Mzanzibari.
Kamishna utamaduni wa wizara hiyo, ndugu Shamhuna Hashim Ali, amesema idara ya utamaduni itaendelea kukuza na kuendeleza sanaa na utamaduni hasa kwa watoto ili kuwajengea mazingira mazuri ya kufahamu na kukuza vipaji vyao.
Vipaji vya watoto, naomba kwamba wizara hizi mbili ziendelee kushirikiana katika programu mbalimbali ambazo zitawasaidia vijana wetu ili kuendeleza sanaa zao na kukuza vipaji vyao kwa mahitaji ya baadaye.
Tamasha hilo limeshirikisha skuli mbalimbali ambapo watoto walionyesha vipaji vyao na kukabidhiwa zawadi kwa wanafunzi waliofanya vyema. Ni Juma Mbaruk, ZBC.